Kutumia vijiti, vijiti kama mti wa kawaida, vijiti, alafu na bakuli iliyochoka ambayo alikuwa nayo. Akamwambia mchungaji, akasema, hivi ndivyo nilivyobaki navyo. Ile mchungaji akakataa, akasema usitoe, usitoe, usitoe. Akasema kama unakataa sadaka yangu, manake unamwambia Mungu ananikataa. Wakapokea vile vijiti viwili na ile sahani imechoka, vikapigwa mnada. Matajiri waligombania hivyo vijiti viwili. Nilikuwa sikumbuki vizuri, nafikiri ilikuwa dola kama dola 50,000. Sasa ukichukua dola ukaanza kuzidisha na hela yetu ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo nataka kuambia nini? Thamani lazima uione ndani yako. Kama haujaona thamani unachokitoa na Mungu haoni thamani. Unachokitoa na Mungu haoni thamani. Lazima hiyo thamani ya hiyo sadaka uione ndani ya moyo wako. Usipoiona na Mungu haoni thamani. Lakini pia haijalishi watu wengine hawaoni thamani ya hiyo sadaka, wewe tafuta uione kwanza ndani ya moyo wako, alafu pia ukiona ndani yako na Mungu anaiona. Haijalishi wengine wanasema nini, lazima utafute kuiona thamani. Haleluya. Sasa ni vitu gani vinaweza kukusaidia kuona thamani ya hicho unachokitoa? Jambo la kwanza, uhitaji ulionao wewe juu ya hicho kitu unachokitoa kama sadaka. Uhitaji ulionao wewe juu ya hicho kitu unachokitoa kama sadaka. Uhitaji ulionao. Kumbuka nakwambia sadaka ni kitu cha thamani. Sasa unachokitoa unakihitaji. Kama unatoa kitu ambacho haukihitaji, basi hakijafikia viwango vya kuitwa sadaka. Hakikisha unanisikiliza vizuri na tafuta mahali uwe unaandika na unasoma Biblia. Tafuta mahali uwe unaandika. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kwa hiyo kama kitu unachokitoa kama sadaka hakijawa na thamani, manake haukihitaji wewe, haijafika viwango vya kuwa sadaka. Haijafika viwango vya kuwa sadaka. Ukitoa kitu ambacho ukihitaji, hiyo sio sadaka. Ukitoa kitu ambacho wewe haukihitaji, mnanisikia ninachokisema? Hiyo sio sadaka. Kwa lazima uwe na uhitaji wa hicho unachokitoa. Lakini jambo la pili, moyo wako uko pamoja na hicho unachokitoa. Moyo wako uko pamoja na hicho unachokitoa. Kwa hiyo moyo wangu ukiwa pamoja na hicho unachokitoa, nikikitoa nasikia kupungukiwa moyoni, au nasikia kuumia ndani ya moyo, kwa sababu moyo wangu uko pamoja na hicho ninachokitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa lakini you don't feel anything, yani moyo wako hausikii chochote, kagua hiyo sadaka yako. Jambo la tatu, gharama ya hicho kitu kwako, sio kwa wengine. Gharama ya hicho kitu kwako wala sio kwa wengine, kwa sababu hicho unachokitoa kwa wengine kinaweza kisiwe na gharama, lakini kwangu mimi kina gharama. Lakini kwangu mimi kina gharama. Kwangu mimi kina gharama. Lakini jambo jingine, kiwango changu cha muda niliyowekeza katika kukipata hicho kitu. Shakuwa na mtu anasema, aise, nilivyokihangaikia hiki kitu, Mungu ajua. Yaani nilivyohangaika kupata hiki, Mungu ajua. Sema Mungu ajua. Nimesemaje? Sema Mungu ajua. Sema Mungu ajua. Nilivyohangaika kukipata, maana yake kuna gharama ya muda umewekeza.
Kuna gharama ya mahangaiko umewekeza kukipata hicho kitu. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya hivyo vitu ndani yake unaanza kupata sadaka ambayo inaanza ndani yako. Hebu tuangalie mifano michache. Mfano wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe jinsi alivyotoa sadaka. Kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16. Injili ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16. Ni mstari tunaofahamu, lakini nataka tuone kwa namna ya nyingine. Anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu atakamtoa mwanawe pekee. Sema mwanawe pekee. Mwanawe pekee. Kwa hiyo upendo wa Mungu ulimgharimu kutoa kile alichokuwa nacho. Hakuwa na kingine cha kufananishwa na hicho. Hakuwa na mwana mwingine wa kufananishwa na huyu. Kwa hiyo alipotoa ni kama alitoa akamaliza. Alitoa akamaliza. Sema akamaliza. Sema akamaliza. Kwa unaona sema akatoa mwana wa pekee. Angekuwa na watatu, sema mbona sasa amebaki na watatu, amebaki na wawili, amebaki na wangapi? Lakini alitoa aliyekuwa naye. Kwa kumbuka nakwambia habari ya thamani ambayo unaiona ndani yako. Na Mungu aliona thamani akapenda ulimwengu. Maana yake pendo linalazimika kutoa. Upendo una gharama ya kutoa. Upendo unakupa hali ya kuwajibika ndani yako. Hakuna upendo usiokuwa na kuwajibika kwa jinsi ya kutoa. Ukiona mtu anasema anakupenda, lakini aweza akatoa, aweza akagharimikia muda kukaa na wewe, aweza akagharimikia mali zake kukupa, kuonyesha anakupenda. Hakupendi. Nimesema hakupendi. Atakuwa anakupenda kwa maneno, lakini si kwa moyo. Haleluya. Kwa Mungu alipenda alafu akatoa cha kipekee. Angalia mfano mwingine wa mwamuzi mmoja anaitwa Yefta. Mwamuzi mmoja anaitwa Yefta kwenye Biblia, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11. Kitabu cha Waamuzi sura ya 11 utakuta hapo mwamuzi mmoja anaitwa Yefta. Ule mstari wa 30 na wa 31, wakati Yefta anaenda kupambana na maadui wa Israeli. Alafu tutasoma mstari wa 34 na 35. Angalia hapo Biblia inachokisema, Waamuzi 11 30 31. Anasema hivi: naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema, kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Unaona hiyo nadhiri anaweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwenye vita, anamwambia Mungu, ikiwa utanifanikisha nitafanikiwa kwenye vita. Huyu ni mwamuzi. Anamwambia nikirudi kwa amani, kile kitakachotoka cha kwanza kunilaki ninakupa. Mimi sijui kama alikuwa amewaza vizuri. Kwa hiyo ndani yake alikuwa anasema, kama ng'ombe akitoka wa kwanza nitakupa ng'ombe, kama kuku ikitoka ya kwanza kunilaki nitakupa kuku, kama ni mke wangu akitoka wa kwanza kunilaki nitakupa huyo mwanamke, kama chochote kikitoka kunilaki nitakupa. Na Mungu akaangalia yale maneno. Sasa angalia kilichotokea, ule mstari wa 34 na wa 35. 34 35, Biblia inasema hivi: kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akatoka kumlaki na matani na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu Mwanangu amenitweza sana, na uwe pamoja nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao.